Samahani sana ndugu yangu, haikuwa dhamira yangu kufanya hivi. Ni ibilisi tu ameamua kunipetipeti, ila hakuna kilichotokea.
Unaweza ukaenda.
Eh?
Naomba uniandalie maji ya kuoga. Nahitaji kupumzika. Shika hii hela, itakusaidia kwa matumizi ya nyumbani.
Mume wangu, naomba nisamehe sana, kwani haikuwa dhamira yangu kukusaliti. Naahidi nitakuwa mke bora kwako, sitokusaliti tena.
Uwe na asubuhi njema.
Kaka. Nitakuua mimi mbwa wewe. Mwanamke gani usikii? Huyu mwanamke ni kisono sana. Sijui ananichukuliaje. Ananichukulia mimi cha kubimbi, sijui ananichukuliaje yani. Itafika kipindi mimi nitamkata kabisa miguu yake.
Kuna wakati hautakiwi kumhukumu mwanamke kwa mikono yako kaka.
Ah, simhukumu kwa mikono yangu. Kwa hiyo nimhukumu kwa miguu yangu, au sio? Au nimkalie tu kimya? Mimi sio bwege kiasi hicho.
Sawa kaka. Mimi sina pingamizi kwenye hilo, kwa sababu hii ni ndoa yako na sina maamuzi yoyote yale. Ila kuna jambo limetokea limenifanya mimi leo kufika hapa.
Jambo gani?
Nimemfumania kaka Mapoi na mke wangu chumbani kwangu.
Mapoi tena? Chumbani kwako na mkeo? Mbona Mapoi amekuwa na tabia mbaya sana? Ana matatizo gani lakini? Alishawahi kutembea na mke wangu. Leo mpaka mke wako. Ina maana hapo atakuwa amefanya naye muda mrefu sana mpaka leo kugundua wewe.
Hili jambo linaniumiza sana mimi. Na kuna wakati najaribu kufikiria nimemkosea nini kaka Mapoi.
Da? Umechukua hatua gani?
Nimebeba ujasiri mkubwa sana kama mwanaume na nikamwacha kaka Mapoi aende tu.
Yaani wewe Yaani hapo ilipofikia hapo, mtu atakutia hata vidole vya pua. Yaani hapo umezingua sana. Tena umezingua sana. Kwa nini usimchome chome hata visu au usimkate kate mapanga? Si mlikuwa peke yenu tu ndani? Afadhali mimi nilivyomfumania kulikuwa kuna watu wengi, nimeshindwa kufanya chochote kile. Lakini uko naye ndani kulikuwa hakuna visu au hakuna mapanga? Umezingua hapo mdogo wangu. Hatutakiwi kabisa kuwa na ndugu kama yule, kwa sababu ni ndugu mshenzi.
Sikia nikwambie, wewe ujauzito mimi sio wa kwangu. Na nimekwambia kabisa kwamba mimi sina uwezo kabisa wa kubebesha mimba mwanamke, hasa wanafunzi kama nyinyi. Kwanza mimi nilizaliwa njiti bwana.
We? Jishikilie. Ulivyokuwa unafanya ulikuwa unaona la eh? Wala kufikiria kama utanipa mimba. Sasa basi, ili baba ni la kwako. Utajua wewe kulinywa au kulimwaga, is up to wewe, ila tambua tumbo ni lako.
We binti wewe, kamdomo wako. Alafu mimba ya yangu yote ya uzazi niliyatoa kabisa nikakangia chipsi. Na niliyakangia makusudi, nilijua kabisa kwamba haya yatakuja kutokea. Alafu yale yaliyobaki yote yaliishia chooni. Sasa nashangaa unaniambia mimi wewe usinichanganye kabisa. Alafu mimi na mke wangu ujue nampenda. Na ni mkorofi yule mwanamke, akigundua kama una ujauzito wangu, hey, itakuwa ni shida.
Sasa nadhani mimba nimpelekee nani? Akati mimi nilifanya na wewe tu, wala sikufanya na mtu mwingine yoyote zaidi yako. Au nataka niichukue hii mimba sasa nimpelekee mke wako kule nijitambulishe kwamba mimi ni mke mwenzio?
Sasa huu ni msala. Sikia, mimi nina wazo.
Ongea na kusikiliza.
Mimi naomba hiyo mimba tuitoe ili tujiagarule kabisa.
Mume wangu, nini kinakusumbua? Mbona uko hivyo?
Hivi wewe unataka kujua ili iweje? Na utanisaidia nini ukishajua?
Jamani mume wangu, mimi ni mke wako. Nisipopaswa kujua mimi, ni nani anapaswa kujua matatizo yako?
Pamela, hebu niondokee hapa karibu yangu hapa, nisije nikakuzabua makofi bure hapa. Toka sasa hivi.
Unaenda?
Mke wangu, si ndani kwangu naingia kupumzika.
Naomba hela.
Kumbe viatu vyangu vimeoshwa na mvua. Vilikuwa vichafu kweli yani.
Mchina, naomba hela.
Aisee, mke wangu huwezi amini, uchawi upo. Unajua nimepita pale bondeni pale kwa wauni pale wanapokaga wauni pale. Huwezi amini, jua amenisamee, kumbe amenikaba bwana, ameninyang'anya zile hela.
Unasemaje wewe mwanaume? Unanichukulia poa eh? Au umenisahau? Mchina, naomba hela.
Mke wangu, pale watu sio wazuri. Ujue wale unakumbuka kile kipindi kile mwenyekiti amezuia pale wasikae. Kumbe wamerudi, kuna vitu vyao walisahau. Sasa ile mimi napita Wenyewe ndio wakawa wamerudia vile vitu vyao. Wameshindwa kunisamea, wamechukua zile hela. Yaani wamenikaba, sema ngozi yangu ngumu angenichubua aisee.
Mchina, naomba hela yangu.
Mke wangu.
Mchina, naomba hela yangu.
Mke wangu utaniua mwenyewe.
Mchina, naomba hela yangu.
Majani!
Naomba hela yangu.
Jana kwamba mke wangu sikia nikwambie.
Naomba hela.
Leo wewe ni
Nasema hela yangu iko wapi?
Yaani mke wangu unajua ameni, yaani huwezi amini. Nimekabwa kweli.
Wamekukaba sasa mimi leo nakuua.
Mke wangu
Nataka nirudishe enzi yangu kati za kaleti. Naomba hela.
Asa sungu sungu jamani, sungu sungu wanaolinda usiku na mchana, naomba wawepo.
Naomba hela.
Naomba nisikilize mke wangu.
Naomba hela.
Mwenyekiti.
Ni nini kinakufanya utoe machozi, malaika wa hekalu ya moyo wangu?
Nisamehe mume wangu, nimekukosea tena sana. Kushare kitanda kimoja na ndugu yako wa damu.
Mimi hujanikosea. Huenda mimi ndo nimekukosea wewe. Naomba unisamehe mke wangu.
Wewe hujanikosea mume wangu, ila mimi ndio nimekosea. Haikuwa dhamira yangu kufanya hivi, nilipitiwa tu.
Huenda sikukutimizia mahitaji yako mimi kama mume, kuanzia kitandani, kimwili na hata kiakili.
Kwako naridhika na kila kitu.
Sasa ni nini kilichokufanya ukachangia kitanda na kaka yangu? Au dhamira yako ilikuwa ni nini?
Nilipitiwa mume wangu, ni ibilisi tu.
Sasa Mchina, hela marejesho ya vikoba umeenda kumpa Mazonge kweli?
Sasa Mwashingo nadhani ningefanyaje sasa? Kwa sababu ile mimba ikikaa pale inaendelea kukua na unakuwa msala zaidi pale mwanangu.
Ehe. Ah, na hiyo hela unaitoa wapi? Maana penye pesa yake kakupiga na kakwambia usirudi nyumbani mpaka uipate hiyo hela. Na hapo ulipo huna hata kitu. Unatembea na suruali tu. Mbuzi kalamba mifuko hiyo.
Na ndio maana nimefika hapa kwako ili unikopeshe walau hata shilingi 10 mwanangu. Ukinipa 10,000 mwanangu, hii nyingine mimi nitaangalia, nitajua nitafanyaje niipate.
Ah, nikuazime hela wewe nakujua wewe. Nikuazime tena hela ukaende ukampe Mazonge. Mimi hapa sina hata 100. Kwa hiyo nenda tukapambane mwenyewe, kutapopambana uipate hiyo pesa, uende ukairudishe.
Yaani wewe mwanangu mimi nijua yani wewe ni mwana yani. Yaani mshikaji mwanangu yani hizi hapa yani ni ngaa yani. Kumbe wewe ni mwanahamisi kabisa yani mwanangu. Huna lolote lile. Yaani nyinyi watu hivi natakiwa mkamatwe muwekwe. Muwekwe gerezani ili baadaye msije kusumbua watu wengine. Yaani unakosaje hela? Tangu umezaliwa na miaka mingapi unakosa shilingi 10,000 wewe ya kunipa mimi? Kumbe wewe ni mchumba tu wewe Zuchu kabisa yani. Ah, mtoto laini, mtoto mweupe una lolote wewe. Ah. Hizi hapa.
Ah. Kwanza Mwanahamisi mwenyewe, wewe mbona umekosa mpaka umeenda kuchukua hela watu umeenda kuonga? Wewe vipi wewe bichi boy, mtazame sura yake kama Harmorapa vile. Wewe mbona umekosa hela? Unatusema sisi. Ah, life ili so mchongo.
Kaka, kiukweli mimi nimemchoka yule mwanaume. Kila siku ni kunipiga tu. Hadi nakosa amani ya ndoa.
Hivi huyu Mbwela anajikuta yeye nani? Nimemwozesha mdogo wangu sio kwa ajili ya kumpiga, bali ni kumtunza na kumlea kama yai. Leo anakupiga, anajikuta yeye kama nani? Ngoja nikapambane naye.
Mume wangu, ni kwa nini unapenda kuchukulia sana hasira kwa kila kitu? Kumbuka wewe ni mkubwa wa familia. Huyu ni familia yako na mume wake pia ni familia yako. Kiufupi hawa wote waisha kuwa ni wadogo zako. Unachotakiwa kutumia wewe ni busara ya kiutu uzima. Uwaweke chini na usikilize matatizo yao uweze kuyatatua. Sasa huko unapoenda kuleta vurugu, kuna mawili yanaweza kutokea. Ukaleta matatizo, unakuwa umejenga au umebomoa.
Mke wangu, huyu mimi ni mdogo wangu na nimemlea katika mazingira magumu sana. Sitaki apate shida hata siku moja. Kama yeye anajiona mwamba, mimi nitamuonyesha.
Wifi, pole sana, lakini usijali, hayo yote yatapita. Ila pia naomba uniwie radhi, usioni labda niko upande wa mume wako. Unajua unaheshimika nyumbani kwenu kwa kuwa uko kwenye ndoa yako, na mitihani katika ndoa ni jambo la kawaida. Hivyo mimi kama mwanamke mwenzio, hakuna nyumba ambayo haina madhaifu, na nikushauri tu, unamjua kaka yako hasira zake. Siku nyingine unapotokea jambo la ndoa, hebu tushauriane sisi kama wanawake.